Habari za jioni. Sasa niliona tuongee kidogo kwa sababu nimekuja kuangalia maandalizi ya mechi yetu kubwa ya kesho ya Simba na Yanga au Yanga na Simba, vyovyote utakavyoweka. Ni mechi muhimu sana kwa nchi yetu. Ni mechi inayohusisha timu zetu kubwa kabisa kwenye nchi hii, lakini vile vile ni mechi inayohusisha timu zetu ambazo pia ni alama ya taifa letu kwa namna moja au nyingine kwenye sekta ya michezo. Ndio klabu kubwa kabisa zenye heshima katika ukanda wa Afrika Mashariki, huko SADC na hata Afrika nzima na hata dunia inajua kwamba kuna Simba na Yanga nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa serikali, na mtaona mara zote inapotokea mechi ya Simba na Yanga, mimi binafsi inabidi nije kukutana na kamati mbalimbali za maandalizi kujiridhisha kuhusu maandalizi yenyewe ya mechi. Tunataka Watanzania kesho waje wafurahi, lakini pia dunia ifurahi kwa kupata mechi ambayo ina maandalizi mazuri na imeandaliwa kwa viwango vyote. Sasa kwa kifupi, nilikuwa napokea taarifa na kutoa maelekezo mawili matatu kwenye masuala ya kuelekea dakika za mwisho mwisho kuelekea hiyo mechi ya kesho. Cha kwanza nieleze kuhusu maandalizi ya uwanja. Kwa ujumla uwanja uko vizuri. Nafikiri mtapita pia kupata cuts zinazoonyesha hatua za mwisho mwisho kabisa za kuweka nyasi zetu vizuri, kwa maana ya pitch, kuhakikisha pitch iko vizuri tayari kwa dakika 90 za hapo kesho. Kwa hiyo uwanja huu ambao mnafahamu hivi karibuni tu ulipewa jina la mzee wetu Benjamin Mkapa, kesho uko tayari kwa ajili ya mtanange huo. Katika maeneo yote maboresho ya uwanja yameendelea kufanyika, lakini pitch iko vizuri kwa ajili ya kesho dunia, Afrika na Tanzania kuhakikisha inashuhudia hii mechi muhimu sana. Sasa yako mambo ambayo pia ni muhimu kusisitiza kwa upande wa mashabiki. Mnapokuja kufurahia hii mechi kesho, tujiandae na sisi vizuri kuja kwa furaha, kwa amani na utulivu kushuhudia namna ambavyo vilabu vyetu hivi viwili vikubwa vimewekeza kwenye soka ambalo linatambulisha alama ya nchi yetu. Sasa kuna mambo mengine ni muhimu. Kwanza tuwasisitize mashabiki kuwahi kuja uwanjani. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi. Nasema hivi kwa sababu kuna changamoto ya watu kuja kurundikana muda fulani saa 8 9 ndio kila mtu anakuja uwanjani. Inaleta changamoto ya foleni, watu watalalamika. Tuna mageti mengi sana yatafunguliwa kesho, lakini ni muhimu sana watu wakaja mapema ili kutokuweka misongamano isiyokuwa na sababu kuelekea dakika za mwisho. Na mwingine wanakuja wengi ndio mpira umeanza, akisikia kelele huko mtu kakosokoso goli, sijataja ni upande gani, kakosokoso goli, watu wanavunja mageti kule kwa kulazimisha sasa kuanza kuingia. Naomba sana mashabiki tubadilishe tabia yetu na mitazamo. Mechi hizi wenzetu Ulaya huko, hii mechi ni siku ya picnic. Yaani acha shughuli nyingine zote. Njoo mapema, uje kufurahia, upumzishe akili, urelax. Sio kuja tena na pressure. Wiki nzima ulikuwa na pressure, kuingia unataka pressure na mechi yenyewe ikakupa pressure. Kwa hiyo unajikuta huna furaha tu, afu unakuja kulaumu, oh, timu haikuwekeza wachezaji wazuri. Kila timu imesajili wachezaji wazuri tu. Sawa jamani? Kwa hiyo wewe usitengeneze una pressure yako huko, ukaja hata timu zimetoka draw unalalamika, ndio mchezo. Kwa hiyo usije ukawa na pressure nyingine ukaja kuzileta uwanjani. Njooni mapema. Na kwenye kuhakikisha pia uwanja hauwaboi watu, pamoja na kufungua mapema kesho asubuhi, lakini tumehakikisha kwamba burudani mbalimbali zitakuwepo wakati wote uwanjani. Mnafahamu nchi yetu ina urithi mkubwa sana wa wasanii. Kwa hiyo kesho kuna wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya watakuwepo kwa ajili ya kuburudisha kabla ya mechi. Lakini vile vile kabla ya mechi kutakuwa na mechi za utangulizi under 20, mnafahamu ni kanuni, watacheza Simba na Yanga. Lakini kuna mechi ya Albino na watu wa Azam Media watacheza, ni hizo ni pre-match hizo zitakuwepo.
Azam Media.
Kwa hiyo hakuna dakika wala sekunde ambayo kesho Kwenye uwanja huu kutakuwa na nafasi ya kusema hakuna jambo linalokufanya uwahi uwanjani. Kwa hiyo watu wawahi tu vizuri. Kutakuwa na hizo burudani, lakini kutakuwa na hizo mechi na hao wasanii. Nafikiri mpaka kufikia leo jioni listi ya wasanii watakao perform kesho kama sehemu ya nchi yetu kuonyesha si tu sisi ni nguli na galacha kwenye maeneo ya mpira, lakini michezo na burudani vinaendana. Kwa hiyo tutashusha pia listi fulani hapa amazing. Listi ya back to back ya wasanii ambao watafanya watu dakika zote utakazokuwa hapa uwanjani kesho mapema usijutie kwa nini uliwahi. Kwa kweli tusisitize hilo na utamaduni huo mpya. Lakini kesho pia tutahakikisha tumeshakuwa na mtoa huduma hapa kwenye uwanja huu wa Mkapa. Kwa hiyo kutakuwa na vyakula vya kutosha muda wote kuanzia asubuhi. Ukitaka chai utaikuta ipo. Chakula cha mchana kwa sababu kitatukuta hapa kitakuwepo. Cha jioni tu hatuwezi kuendelea kutoa jioni, lakini watakaopenda labda amefurahi baada ya mechi, cafeteria itaendelea kuwepo. Lakini ambaye pia labda atakuwa kwa namna moja au nyingine matokeo yamemuumiza pia, inawezekana akaweka huko sijui kabeti na mkewe, sasa anaogopa kwenda nyumbani, pia chakula kitakuwepo mpaka jioni. Kwa hiyo unaweza ukabaki tu hapa baada ya mechi ukaamua uendelee kupiga chipsi, kuku na nini, vitakuwepo. Lakini hivi ni kwa biashara, msije mkasema katibu mkuu amekuja ametoa ofa. Yuko mtoa huduma, kwa itakuwa bei tu nafuu ambayo itamfanya kila Mtanzania aweze kuiafford. Kingine cha kusisitiza sana kwa mashabiki ni kwamba tuingie kiusalama sana. Huu uwanja mkubwa serikali imewekeza, imepewa jina kubwa la kiongozi wetu huyo. Kwa hiyo tuingie kwa amani. Bado kuna changamoto, watu wanakuja na vitu ambavyo hata ukimuuliza ulikuwa unaenda nacho wapi haelewi. Watu wanakuja na bisibisi, visu, wengine anapanga. Sasa tunashukuru, inawezekana umetuheshimu sana. Ulitoka shamba ukaona unganishe moja kwa moja wapi? Moja kwa moja taifa. Kwa inawezekana ulikuwa na panga huko la kufyekea fyekea. Basi tutaweka utaratibu sehemu muache hivyo vitu, baada ya mechi mtachukua. Lakini tuombe sana watu waepuke kuja na vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha usalama wao na usalama wa mashabiki wengine. Naomba hii nirudie kusisitiza, tuzichukulie hizi mechi kubwa kama hizi za Simba na Yanga kesho ni kama siku ya picnic. Yaani mimi ningetamani sana watu tuwe na utaratibu wa kuweka ratiba kwamba kesho ni Simba na Yanga na kwenda kufurahia mpira kuanzia asubuhi. Sio upite shamba urudi hivi. Naomba ni kama inawezekana mtu uache shughuli nyingine zozote ili uweze tu kulipa nafasi ili tukio. Kwa hiyo ukija hapa wewe unajua mimi seremala nilikuwa nachomelea vitanda, umekuja na bisibisi, utapata shida. Kwa hiyo tujiepushe sana, lakini kama imeshindikana hilo, umepitia kwenye shughuli fulani, basi jitahidi sana kuacha vifaa vyenye aina hiyo vinavyoweza kuhatarisha usalama wako na usalama wa watu wengine. Hilo kwa mashabiki. Lakini vile vile nipende kusisitiza na kutoa utaratibu, labda nimalizie na mashabiki, nimalizana nao vizuri kabisa pia. Hii mechi ya Yanga na Simba ya kesho, pamoja na kwamba ni sehemu tunaichukulia sisi serikali kama sehemu ya nchi yetu kuwapa wananchi furaha na ni sehemu ya diplomasia, dunia itakuwa inaangalia, lakini nisisitize sana, hii mechi ni mechi ya muhimu sana kwa upande wa kila Mtanzania anayekuja. Tunapaswa kumlinda, tunapaswa kumhakikishia anakuwa na furaha. Kwa hiyo upande wa mashabiki, tiketi, viingilio vilitangazwa na zinaendelea kuuzwa katika maeneo mbalimbali, na nimeambiwa mpaka jioni hii ya leo, mpaka muda huu takriban saa 10, kuna zaidi ya watu 15,000 wameshakata tiketi. Sasa hii niwaambie Watanzania, hii naona ni kama rekodi hivi. Kwa sababu mara nyingi huu uwanja tunafika watu Ijumaa kama leo 7,000, 6,000, 10,000. Sasa kufika watu 15,000 mpaka leo saa 9 hivi na nusu, maana yake ni kwamba mechi ya kesho kuna uelekeo ikajaa mapema sana. Kwa hiyo niwakumbushe na mnisaidie kuwafikishia wale wote wanaotamani kuja wakate tiketi zao usiku wa leo. Wakichelewa sana labda ni kesho asubuhi, kwa sababu ni mechi ambayo ni kubwa, timu zimewekeza na wenyewe burudani mnaiona kwa kila upande. Kwa hiyo mashabiki wawahi sana, tuwasisitize kukata tiketi zao, tusije tukaja kupata pressure kwenye mageti, watu wamejaa, oh tiketi zimeisha.
Tiketi zinauzwa kwa uwezo wa uwanja.